Mjengee Bwana Mungu wako, kisha ufanyeje?
Ukamtwaa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka.
Wa pili. Kwa hiyo hapo kuna sadaka za aina mbili, kuna sadaka ya kuvunja na kuna sadaka ya kujenga. Si kama unaelewa? Kuna sadaka wakati unapovunja, yaani unapoachana na mikataba ya huyo shetani, kuna sadaka ambayo inaitwa sadaka ya kujitenganisha, lakini kuna sadaka nyingine huku sasa unayoiachilia kwa Mungu wako kwamba mimi sasa naungana na Mungu wangu kupitia hii madhabahu, sasa wewe ni Mungu wangu, twende. Ila huyu tayari, kwa sababu alikuwa akipokea sadaka, hiyo madhabahu ilikuwa ikipokea sadaka. Kwa hiyo sadaka ya kwanza inatajwa kuwa sadaka ya kuvunja, na sadaka ya pili inatajwa kuwa sadaka baada ya kumjengea Mungu wako, naye lazima you have to offer your sacrifice. Hapo sasa unaanzisha safari nyingine na madhabahu yako ya Mungu wako. Kwa hiyo sasa hapo inakuwa ni vita ya madhabahu na madhabahu. Mungu huyu uliyempa maisha yako ni mwenye wivu. Yeye ndiye atakaye kusaidia dhidi ya miungu ile mibaya itakayoanza kufuatilia, kukasirika, kufanyaje. Kuna vitu usipofuata kanuni haviwezi kuondoka. Hiyo ndo kanuni ambayo tunaona tunafunguliwa macho, kila mtu anaweza akasoma akaelewa. Usipofuata kanuni, kuna mambo hayawezi kukuachia. Unajenga tu madhabahu, alafu huko hii nyingine bado nayo imesimama. Hayo mambo hayaendi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutafanya haya mambo kwa utukufu na Yesu atainuliwa. Na hilo swala sio tu la kwenu, yaani hiyo ni generation. Kwa sababu mzazi akiwa na Mungu ni raha sana kwa watoto. Yeye anajitambulisha kuwa mimi ni Mungu wa baba yako. Mungu wa baba yako. Ni Mungu wa baba yako. Acha nikuonyeshe. Lakini baba akiwa hana Mungu ni tatizo. Inabidi upambane wewe kwa ajili ya watoto wako ili waje wapate Mungu. Yaani kama tunavyotafuta mali ndivyo inavyotakiwa uwe na ufahamu katika kumtafuta Mungu. Unatafuta Mungu kwa ajili ya watoto wako kama unavyotafuta mali kwa ajili ya watoto wako. Kwamba hata nikiondoka watakula hizi, huu urithi upo. Kwa hiyo you have to, yaani lazima uwe na ufahamu mkubwa hivi kwamba unamtafuta Mungu na umpate Mungu na ukae na Mungu, sio kwa ajili yako tu, pia kwa ajili ya uzao wako. Hey, kujagiluhala lurwa mjini. Mungu anatafutwa kwa gharama kubwa. Nataka tu Bwana Yesu asifiwe. Yesu huyu ni wa ajabu sana. Nataka uone mambo machache yatakusaidia kuamka sehemu. Maana unaweza ukawa umelala ukawa unawaza sasa hapa inakuwa namna gani? Hii sura ya 28 ina jambo la kiungu. Mwanzo. Umefika pale? Nataka tufupishe kusoma. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, mstari ule wa 13. Amesimama juu yake Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Na Mungu wa nani? Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Anaambiwa mtoto, lakini Mungu anamwahidi mpaka na watoto wake. Kwa hiyo ukiwa na mzazi hana Mungu, hata umaskini unaotusumbua sana ni kwa sababu wazazi hawakuwa na Mungu. Kwa sababu kuna vitu vinarisishwa, kuna vitu Mungu anakupa wewe na watoto wako. Si kama unaweza ukasoma hapo ukaelewa kitu. Ndio maana washangaa sana hata wale mnaokuwa na wokovu wa kifafa. Umesimama siku mbili, umeanguka mwezi, umesimama wiki, yaani wewe unakuwa ni yani una mabaka mabaka ya wokovu, ni kwa sababu hujui faida za kumpata Mungu na kuishi naye mpaka mwisho. Ukijua hilo, uko tayari kukatwa kichwa, lakini huwezi kuacha kwa sababu hujamtafuta kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watoto na watoto wao. Hilo ukiwa mpuuzi, Bwana Yesu asifiwe, unafikiria karibu, unafikiria karibu. Lazima uhame kwenye level hiyo ya kufikiria karibu, uanze kuangalia neno linasemaje. Hebu nataka usome hapo. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasemaje? Mimi ni Bwana. Anajiintroduce mwenyewe, mimi ni Bwana Mungu wa nani? Nani yako? Hiyo ni pointi muhimu sana. Sasa kama baba hana Mungu ni tatizo. Mizimu ndio itakuwa inakutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unakuta wazazi hawana nani? Hawana Mungu. Na huyu Mungu ndiye Ibrahimu alikuwa akimjengea madhabahu. Analitia jina la Bwana. Ukisoma Mwanzo, anajenga madhabahu, anamuita Bwana. Na huyo Mungu ndiye anakuwa Mungu. Unajua Yakobo alikuwa ni mjukuu wa Ibrahimu, lakini hapa anamtaja kuwa mwana, kwamba mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu nani yako. Lakini yule alikuwa ni mjukuu, kwa sababu mtoto wa Ibrahimu alikuwa ni Isaka. Isaka ndo akazaa Esau na Yakobo. Kwa hiyo ni Mungu anatembea mpaka kwa wajukuu na anamwahidi pia watoto wake atawabariki. Kwa hiyo usifikirie pengine unapong'ang'ana na Mungu unang'ang'ana na Mungu kwa ajili yako tu. No. Ni cheni kubwa sana. Kwa hiyo usichezee wokovu. Yaani bora ukatwe kichwa ila ufe na Mungu. Ukijua hiyo siri uko tayari kuuawa sasa, kwamba hata nikifa ila nife katika Bwana. Nataka usome tena. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, juu ya ile ngazi, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako. Kumbuka huyo ni mjukuu. Bwana Yesu asifiwe. Sio naelewa sasa kukaa na Mungu mpaka mwisho wako. Na muda huo Ibrahimu alishakufa, ila Mungu anaishi. Isaka naye ni mzee. Isaka si huyo hapa, sasa ni